The deepest heart of man is hidden.
Kiini cha moyo wa mtu kimefichika.
Put your trust in God.
Weka tumaini lako kwa Mungu.
Put your heart deeply in God.
Weke moyo wako sana kwa Mungu.
Nothing can come by surprise.
Hakuna kinachoweza kuja pasipo kutarajia.
Nothing can come by surprise.
Hakuna, hakuna.
Even if you have a fiancé,
Hata upo hapa na una mchumba,
the way you look now, your fiancé, he look good.
mchumba wako anavyoonekana sana, anaonekana vizuri, anavaa vizuri, anavaa suti,
He's wearing well. He's wearing suit. You are coming with him together in the church, and you are so proud, telling your family, I thank God for my fiancé.
unakuja naye pamoja kanisani na unajivunia sana, unaambia familia yako, ninamshukuru Mungu kwa ajili ya mchumba wangu, anajali sana,
He's caring so much. And you are wearing the same clothes, same color.
na mnavaa nguo zinazofanana, rangi moja.
Praise God. Hallelujah.
Sifu Mungu, haleluya.
Because you don't know the heart of this man.
Kwa sababu hujui moyo wa huyu mtu, ndio maana una furaha.
That's why you are happy. That's why you don't want anybody to tell anything about him.
Uhitaji yote aongee chochote kuhusu yeye,
Even if there are some people they knew your fiancé, when they will tell you, because the way he put himself before your eyes,
hata kama kuna watu wanajua mchumba wako, wakikwambia, kwa sababu alivyojiweka mwenyewe mbele ya macho yako, unapomwangalia
when you look at him, they have jealous.
wana wivu hawa.
They have jealous.
Hawa wana wivu.
But it is not them that are going to be surprised.
lakini Sio wao watakaoshtushwa.
You are going to be surprised.
Wewe ndio utakayeenda kushtushwa.
Christian, we must live by assurance.
Wakristo lazima tuishi kwa uhakika.
Jesus